لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. الحمد لله. Chiko katika mwezi wa rahma, mwezi wa maghfira, mwezi wa itqun minan nar. Chiko katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Qur'ani, mwezi wa Qur'ani ishikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni mwezi wawe nakabiliwa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, wanashindamane katika jambo za kheri, wanashindamana tumalize kama Qur'ani mara moja inakuharibisha mara pili, wetomere kama inakuharibisha fanya jisi wao kila washindamana katika jawabu za kheri yakhsani fungulila milango ya janna kabila haya milango ya janna yote ni miwazi ndoni mujitu bado ya baghi alkhair aqbil, songa songa ndombele ndochonyeze za tukio chiko tayari sileo ya baghi sharri, ewe mtu tukio shari nakabiloa aqsir rebata siku za khairi, siku za rahma, watu nakurahimowa wanakula tawahud na mulo redama basi kutosha. Katika tafsiri hitu chimo papo chimo hasa zimo ladha zimo katika apo zinazokumalizonda sasa kuruka mbele apo zimo zintu zitu zimo na kabiloa moyo katika mashekhi wetu muda siku saba shishir fasira bismillahir rahmanir rahim siku saba kila muti chingira bahari bari kila muti chingira mutu kadara kupeleka isameshika aya peji 10 chisonga na masola muti yalla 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 tambura stambure lakini tunachigawa chimoi tu la'allakum tattaquna haqiqatan ya mujitu taqwa ya mujitu nini chimo chimo kamifano kijezi kataratibu mpaka na chingine Sasa ndio hiyo hadafu ya mwezi wa Ramadhani kupata taqwa na mujitu na ishtambize hiyo taqwa ya mujitu nini katika Qur'ani. Nashkomea alif lam mim dhalika alkitabu chiwo ichi Qur'ani la raiba fihi kama shaka hudan lilmuttaqina ni uongofu. Qur'ani ni uongofu mujitu ayo Qur'ani liwale duniani na akhera. Chiwo ichi mujitu huondola watu daraja na waje udharau na huwashikiza daraja. Amona mtu tukio Qur'ani awe sawa sawa na mtu tujisi kitu ndio ni khamri na fanya kila kitu daraja yao hata uso wao hawe wawe sawa sawa. Mtu tukio na kuliona kusoma Qur'ani mato ipata nuru, mtu nasoma Qur'ani dhimiri huwa inatia nuru. Hizi ni kozi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Mashikio shika Qur'ani inapata nuru, kalbi yako huwa inapata nuru, nyumba yako chini ya Qur'ani huwa inapata nuru. Katika maisha yote wawe chini Qur'ani ni mtu na utochi nayo katika misa ujenda nayo kumo katika misa. Mungu subhanahu wa ta'ala qul ambila mtume waambie hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna innama yatadhakkaru ulul albab. Huwa sio sawa sawa mtu na iwo mtu na iwo mtu tukule Qur'ani ni faradhi na kufanyo na mtu jahili haisi bilkulia huwa sio sawa sawa mtu bado innama yatadhakkaru lakini ulul albab wenye akhiri. Mtu tukiotochi mahala miza na kuona ipo huli sio khadara takuona tasonga, lakini uje mtu anakuona bilkul yenye mahala miza kinena sio ipo huli lakini kumilika katika ndio jinsi ya mtu na innama yakhsha Allah min ibadihi alulama mujitu ndiye hawajua mujitu zaidi ni hawajua mujitu zaidi. Na iko adhabu, iko kabri, iko adhabu al-qabri, ziko sirati wako ziko na zote hizo mulo iko zote wala iwa yakinile itahadharira. Lakini mtu mwingine nafanyo huwa hata hasa baina kamina iwako iko mtu hakika katika ikajaribu tu chijara ichi tu katika muloni shadara kesho tunakuona chijara tu katika mzima muhatire ndaka kwa wewe adhabu mujitu Siku tatu kudirisho kwa joloni ni adhabu ya tosha. Joloni twe tunakuvigoa, tunakupishoa, tunakuererishoa ndana fungilo hapo tu muda siku tatu tuko injinia itakuwa kaifa chiwawe na mgilo siku ya kiyama chirangala iyo ni mulo, chirangala tini ni mulo, chirangala kaapa ni mulo, chirangala kaapa ni mulo, mzima ni mulo tu hisi mambo yako mlango gani fakatire mulo tu tukupesha hizo. Kullama nadijat juluduhum, kila ngozi hadire ichiondoka ishtakatira mujitu hadire huomba ngozi nyingine pia inaanza kutakatira nako kila chiwawe malize takatire mzima wene nako nakuwa marungo mapya yanaanza kutakatira tena mujitu nachokola nako insha Allah taala. Isa hadire katika sifa za watu muumini, alladhina watu muumini humtiyo mujitu wenye takwa, hadire alladhina yu'minuna bilghaibi, shikonelele hiyo, wayuqimuna salata, umuhimu wasimikuwa sala kwa wakati na faradhi wa nyumbani wana witu maisha yetu kaisha na sala hadire wa mimma razaqnahum, na yasichi wapero chawe nayo bila na mujitu mkuya nayo kuye na mikono mitupu, hata kastoma mkuya nayo mikono mitupu kana tupu hilo, na siku ya kiyama takuruda jisu kana tupu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire takenda siku ya kiyama tafufuliwa kana tupu, bila silatu bila chintu, iko iko hapo. Sayyidatuna Aisha mwambie ya Rasulullah, mwambie itakuwaje tena wake wabni watu kutakaza kulangalana. Allahu akbar, mwambie hali kisawiko kula moi latamuna mutu likulli nafsin sha'nun yughni, kila mozi mshishiro wechi unambulo jahannam ipo yidhingulo tamona mtu mambo kana babo tamona mtu takuchikunda imulo ile simba sio ile simba bila hapa tamona wapi kwa hapo ile ukikata hukumbuki zimba ndio ya salama wewe sijui na kabila mafakato mamo sijui miaka 10,000 mara tomona wale makaburini na kila kitu mene mafakato يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأهله وصويه تنفكت لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه، كلا مياكي مشيشيري أبو لتكم مناموش كنا تشوف أبو إيجي إستينا وجه سبحانه وتعالى hata ومما رزقناهم نياسيش وبيرو ينفقون هتمرك كطاعة المجيد سبحانه وتعالى katika jawabu za kheri shikozelele iyo sadaqa msulakhbuwanani, iyo zaka msulakhbuwanani, shimaliza shirangalile maskini ni nani, fakiri ni nani, hizo grupo nani hizo musulakhbowa shizukurile zote. Shimaliza leo insha Allah taala shitakurangala katika adab za sadaqa, adabu za kutomolelowa hiyo sadaqa zote chitacho chinakupo wawe na sula kutomola na ziko zintu itakuzidiro ajrio, itakuzidiro hiyo ajiri zako zawe na kutomoleo sadaqa. Mujitu subhanahu wa ta'ala takhuzidira isa tena lazima wawe na kurasha zintu hizo na katika hizo insha Allah taala tutakurangala hizo adab na nidhamu itamridhisha Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hizo ndizo zasirelo takuwa shina kurangalo insha Allah taala hizo adab gani zinasuloa Mtume sallallahu alaihi wasallam shifaramile namna gani kurasha isa nakambilowa yakanda mbele hiyo sadaka yawe masulahtomora hadiri an yakuna min halalin, nawe katika chako cha halali chawe kasbeto tomorani Mujitu subhanahu wa ta'ala diro yani kasbeto ka halali sondoke kwawe na kenda kubora na kenda mpa Mujitu na tomora na kandira Mujitu aintu tukurudilo wewe lelo komoyo kubora unafuturisha watu wamo ni mkuu wa chitu fulani, yeye ni mkuu wa chitu fulani, na kuhalika mali ya umati na kenda nafuturisha watu na kuni na kenda nakupeleka watu hija nakupeleko obesheraka mkisihira shwawe, lakini hiyo pesa hizo za haramu ilatira kheri mamna taratibu sipende hizo vitu awe na hiyo mtu kake chakujaje cha haramu sije. Na kuondoka na kutomora masadaka kila chintu maadama mlizizonezo pesa ni mbili tuzo, ama zako ama za mtu mwingine, ichiwa za halali zako Ichiwa za haramu pesa hizo za mtu mwingine mwenye ndio tupende huri tabani wewe ondoshere kenzezi halishere sasa tena kutomoa sadaqa na kufanya na kunini kila kitu abaka sipendi kadira haramu ndio tukuelelo haramu. Isa lazima Mujii subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Mujitu akhiri cha haramu kabila wewe chaondoka shikasibata mai kadira haramu siku chaondoka chenda hija yo kabila Nabiullah Ibrahim wa vile watu wanaadile kila mahala wanaye yo hija. Isa mudaweta kendo yo katika yo talbiya yo rudilo labbaik Allahumma labbaik moja jibiremi yo nidaa yako waadhin linnasi fil hajj waadhinire igalgale wanakome kila mahala. Isabishire isabeti chenda kwa labbaik Allahumma labbaik moja jibiremi yo nidaa yako ni ile suyo labbaik la sharika laka labbaik bado isabeta kuondoka huyo mtu ondoshero kaspeto ka haramu takabiwa la labbaika wala sa'da shpenti labbaika zosi baraka sasa nuna hija nuna chito takuruda mikono mitupu. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hana haja kwa wale kanafanyiza ibada ka haramu kasbata ka halali ondoshere ka hurizo tomero kakadira mujitu kapapo tadua utakabaliwa tawe ondoshere tomere isa hiyo adabu ya kandra katika kutomora mgeni we kasbata ka halali simlize menzio kuondoka kumpa mtu mwingine. Shitomere kisa hii nangu sikurudira tena waliko mchana chenda sokoni chendo chibora disi chieza ikapu tele chenda ka oko chalisha masakini chenda chiharika hapa chopeka masakini kaoko Sheikh mambie mbona fanya hiyo sura mambie alhasanatu bi'ashri amthaliha tena kujiba katika aya tena na hadithi isa fanya ruyo na tao ambia mujitu andire chimoka ikumi takuliko umefanya zema chimoka ikumi wasayiatu bimithliha na chimofanya kiovu chimoka chimoko isabi chibora dhambi ni chimoyo chipeleka oko na kupata ikumi hidira imoi sara kenda hindi pasara barabara. Sheikh anambia inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Mtume sallallahu alaihi wasallam andire Mujitu subhanahu wa ta'ala akhiri chintu illa chiwero ni chisura tayyiban. Chimaliza ya pili, wa an yahtasiba al-ajra min Allah, mudawe nakhtomoro kuwawe nakhtomora na kulinda ajirizo kwa mujitu na kulinda kwa ye mtu mina mpa kesho kenaita kumpa mi kesho kenami chivundika naita kumsaida mina kisa Sayyidina Ali na Sayyidatuna Fatima aya imo katika suratul Insan na kabilo walikuwa wanafunga ikomere wakati wa futura chipigilwa mlango mpigilwa mlango ni maskini mtu masakini sina chitu saida nami nasula kukuja ishtara chikuja hicho chipawa ubasi wantu matajiri masakini chimaliza ishtara chimpawa yalla kazimai kastende chipichira nangu afunzire waimenzeze chipigwa mlango mimana yatima pale file sina nzeze sina tabiku pa kitu mape ndara shtara nako chimpa ukokojisio nako funzire tena chipigilo mlango mini asir ni muje mutu khapaleta shishila zitani ni kafiri na kazi Islamu na kafiri wachipigana waje wantu ushiko wao washishila wo shishila isa minami mutu sina kitu mipa shishila hapa zitani kila chitu angalia na chitu mape nini isa shtara chitu mujitu wasifire katika aya hizo za Qur'ani kabila mpaka siku ya kiyama sitasomoa wayut'imuna ta'ama ala hubbihi watishize chakuja uhali wa wanakhpendo ama hali wanampendo mujitu miskinan siku moja kando wa yatiman mara ya pili wa asiran mara ya tatu na kwa innama nut'imukum liwajhi llah shinakinisha ashipendi kesho kikuwe kutumika we kesho kupata ahsanta kesho kila liwajhi llah hii ndio kasa aya hizi ashipendi kispita Watu masakini wako zinatomoloa pesa zinafanyoa zinakuzugoa, huyo mtu usimangamikie ikhlasi. Innama nut'imukum liwajhi llah. Huyo mtu inayo inabigoa isibigoa inayo sura yo isizakiwoa katika sadaka adabu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu watakaba katika ije nakabiloa ni mtu takutomola sadaka kwa mkono wa kulia hata wa kusoto usiye labda mehtililwa hii ni dunia nzima yakhima kwa ajili tomeo naye wa mtu naye inaingia na kodhe kwa ajili fulani haya ahsanta mujitu na kurombela jisi weka kabiloa chondoka chimambia hai mehupene nrombela tu amate thawabu zetu chiza nakubadilana na chitu pele late mujitu ye yotoa ndio zito ye katika maskini na tajiri ni uje maskini kupokea na kufanya ihsani kwa uje na kutomolo huyu maskini na taraka wamempa mitaka dunia ina kupa za akhira na kupo katika badini ndiye anafanya ihsani. Ndio masahaba furaha katika kutomola iseme chaondoka chipa maskini sione kwa yeye yeye kupokea na taraizi itakayo ya dunia na kenda kuoza akhira nyingi shilingi moja. Mujitu subhanahu wa ta'ala kamathali habatin alladhina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habatin, ni kama kile chimoi jisi ambatat sab'a sanabila omeshereto chimoi chile azile mujitu tumefano moto tumeshere chimoi kwa ajili ya mujitu ambatat kutomele sab'a sanabila ziski chikele chimoi chicho ka ajili ya kudra mujitu tomele ziski saba fi kulli sumbulatin mi'atu habba nango kila chiski chimoi china ugelemia. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Mujitu aina sura na kupa zaidi chimoka sabamia isabe una pashi dolari moja na kena kulipia sabamia ndiye anafanya ihsani au ndiye anafanya ihsani? Ndiye anafanya ihsani. Sasa tena usulo wawe na mpenda chiza mdara toko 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 kazi ni kuomba tu taratibu isa tena nakabiloa ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله. ناوي مداوي أفاني يا أفاني هذا من أفاني أجل مجيد تقولي ولا قدر مجيد فنجيكم lakini mudawe takuondoko yuzi chisomere Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo ni ya Rasulullah, mimi nasula fanya ufanya kuonai mtu shifanya chiwaenda kukara zitu ziwili, ya kwanza na kumera ajri, ya pili na sula na watu kugiwa kuzukuroa. Mwambie la shay'a tana chitu akaenda tu kufanya ai mimi nasula tukize pesa hapo tukilala nje ndhukurani ni lakini mwambie ni fulani kawilo ka Amerika mahala fulani tukize pesa fulani. Isa hizo zote chiwawe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo ya Mtume, mina sula tomora ya Rasulullah kuwami mpate ajri na kudhukuroa. Mingine mwambie ya Rasulullah michi dhukuroa kazema hifurahikira. Mwambie hiyo ni zema za mujitu kusize duniani, lakini asilio ni kuamini nafanya kwa ajili ya mujitu. Hii ni muhimu. Watu wengi maskini waondokoa kutoa sadaka, kumbe ni habaan manthura zinakenda sio chetu kawe. Sasa hiyo yuzi jadili watu wakanda takutula muloni moi ni mtu tomee sadaka tomeo tajiri tomee apa tomee apa takabilo hai mehupele bali ayo tefanyizeni moja apa tomee apa saidia kadhabta nakamilo kodhere wanafakhir wewe likusudia watu kusifa kuhata kuwawe maana ni sakhawa sifila zoreni zinatengulo hiyo sadaka hiyo itakuwa sababu ya kutatila muloni amali za mfanya nani, lakini hiyo ikhlas. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atile arriyau shirkun asghar, hiyo ria kuondoka kuonyesha kuondoka khlasisha kuondoka fanya ni shirki, ni shirki hapa angamiza amali. Katika yuzi darsi yetu ya ile amali lazima patikana zitu ziwili kwa kutakabaliwa, ina ni ikhlasi na mutabaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume fanyize sina amefanya ndio amali inatakabaliwa. Yingine shahadile hizo aya hizo wa yatiman wa asira inma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hii ndio muhimu. Ya kwanza be inma nut'imukum liwajhi llah, mimi nakulisha kwa ajili ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Chimara nango la nuridu minkum jazaan wala shukura, speticheza kakako kesho tukulipira Wala shukuran wala kwa kuondoka kushukura. Wengine kila kimsifa zaidi kifanya zaidi yalla tukabila hivyo wengine, lakini ondokeni tu ikoshele taratibu hawatapata maana mbele ahsan tarakwata wala shukura. Kwa sababu gani tunafanya jisikie inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, chinakutia siku hiyo ya kiyama uso kila moyo mzima utakuinje haraka iko kurba shida. Mujitu fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm, mujitu okere kazi yako hiyo yao ajili mujitu walaqahum nadratan wa surura, nuru watakhpatu siku ya kiyama, sururan furaha furaha hiyo ni kupata janna. Wajazahum bima sabaru, sawaratilo mdala hiyo wafanyizo kwa ajili ya mujitu. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, wa janna na kupeshwa nguo za hariri katika janna. Lakini leo si hata kabri hizo janaza zetu shimekuwa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira, mara ni adhabu qabri lakini apata chisala fanya khiana fanya dhulmu, kana mteleza maskini. Jazaahum bima sabaru, sabri gani fanyizo mara nachingira msikitini ha kabilo moi janaza ya kuja msikitini haina khira, inakuwa izito tu, haina khira, inakuwa izito tu. Shekhe kwa kujisai atiri huu ize kinga kamilwe kasana na mlazimisha mikono yenu kakuvu ni mudai wa milwe chiza kinga katika msikiti leo nakuharibisha kuingiza kakuvu pelekeni haya pelekeni hata msikeni haya msikeni enzeni kuzikoa chielekezo kibla jitai na kukatika kwako chielekezo kibla jitai na kukatika kwako. Shekhe ati msikeni haya kibla ize na kwa ina kielekeo na kuja mjitu msikeni haya msikeni pesa na jazaahum bima sabaru na kwenda janna hariri hariri shonyeza kazi na janna tapatwa hapa shikasbata tapatwa chiza taku janna taku hariri iko mibiko alqabru. Mtume sallallahu alaihi wasallam zicho imma rawdatun min riyad aljanna, ni hadaiq za janna, au hufratun min hufar an-niran, ama ni milogani katika milogani adhabu za kabri. Mujibu tunafanya ahlul janna insha Allah taala tuko na adhabu al-qabri. Ya tatu chadile ya kwanza ni kutomola halali, ya pili kwa ajili ya kwenda kumujibu la uridu minkum jazaan wala shukura. Ya tatu an yakuna khalisan liwajhihi, kwa nakutomola kwa ajili yake Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, ya ikhlas na kutomolo. Hiyo ni moi katika muhimu ya kutomolela sadaqa. Yani katika adabu za kutomolela sadaqa za takupata ajiri chiza takupata madhambi atile wa an takuna nafaqa fi mawqi'iha min a'mali alkhairi, wa na kuondoka kutomola katika njia za khairi. Yuzi mumaki Islamu Tanzania ondosheleo na kuhada wenza vitu hapa si hapa huonyesha Waislamu, huonyesha na makafiri, huonyesha na kila mtu maskini. Kanisa yao washifila wayo kumaliza isa hapo nao tukakudira mujitu kila takadira kutomola sadaka ina inatomole. Subhanallah, mahala kwa mujitu thalithu thalatha Mtume Isa kwa yeye mujitu ha isa sadaqa kawe natakabalowa ni ila kitomora katika kheri chondoka shtomola katika ndira ya shari tomere katika ndira kwa ansizo mahala mujitu sio sadaqa hiyo. Nitakueleza sababu ya kuadhibiwa sababu jitu wataawanu ala albirri wattaqwa, saidanani katika zema katika tio mujitu na kusaidia misikiti na kusaidia kitu fulani mahala takendo kubasho wakati mahala takendo kuanso mujitu shikafanya shirikio siku ya kiyama ambayo mkhabrini kaku kila mtu alikuwa ansa mujitu na yastakhilila, kila mtu alikuwa ansa mujitu na yastakhilila, lakini shilingi na mbanani na kipeleka pia taksani. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama takuzoa mtu wa an mali min aina iktasabahu wa fima anfaqa, mali yo kasbeteye petebi moja mchele shikansini kila kitu chatirika shifani barabara wa fima anfaqta wa iko swala pili haitumirilei michenda kiiskerhela kwa mwanamke chatiza upande la pili halikishira upande la kanda bisire halali. Ndio Sayyidina Ali hadi mali aya siyalombe halaluha hisabu, chiyapata halali za kwenda hisabu, wa haramuha iqabu, chiyapata kadira za haramu iqabu na kulipa. Sasa mali na mpita kuzoa bebetebile Chimara tumikilile hii isa lazima kulangana mahala tumikilo kasa inakuliza suali siku ya kiyama yawe wawe na kujiba. Hadire chimaliza katika adabu za mtu kutoa sadaqa ndio mimma razaqnahum yunfiquna. Hadire ni moi waye na kuondoka na kutomora hali na furaho na kpendo so imshishire kama mtu mshishire ni zakazaka aya akhi nyumba mzima wadikhi yeko lakini shishire tena tufanyeje tomora jismio mzima na kakatola mujitu ana haja na pesa zake be asilizo yani mikodio mbovu tu nakabilo anfiqu mimma razaqnakum tomora katika mali yako yame kupero isa kuondoka wawe na kutomora ka qalbi sura inafuraho. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire kila muntu wako malaika wawili wako muomba dua, Allahumma ati munfiqan salaf, hadire khalafa moja kila mtu tomero mpe badili moja badala ya tomero mpe badili wa ati mumsikan talaf, na uje moja apendo bakhili shilingi na nakhtomora na rehema mtu moja chake tilfita kule kwa mtu nyingine khair khair khair. Ndio Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Ibn Adam anfiq unfiq alayk, wewe tomora na mimi, wewe tomora mimi na mimi. Shula Mwenyezi Mungu baraka mali tomora na muda wewe tomora qalbi sura tomora kwa sababu unampa shilingi mimi nakulipia sababiana zaidi. Isa furaha yishpokea alhamdulillah pokea. Isa tena nakambiliwa wa an takuna min ajwadi ma yuhibbu almar'u liyanala albirra, na kutomora izije zawe nakhtindo zawe kasbatililo ni kuwa nasotomora mambo mtu sigere chukua chochote basi tena chena kwa maskini. Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wardaha nakambiliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tenzile mbuzi mambile nanga tomore sadaqa tomore we masakini kama tulicheza nyumbani kitu wapi sasa anzele maskini awanyizi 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 apere kila kitu sasa hapo moja katika kiweru mambile ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam mzizi wa Aisha kanyizee hiyo mbuzi mambile nimtomele ya Rasulullah zote nistomele hapo moja kisezo ichi shalezero mzitu mambile zote sezero zizeka mujitu zileshela ichi ndicho stakafuna shaka joro malizi malizi lakini zawe tomero zote seze ichi ndicho tumalize ichi jishtafuna kimalize lakini zawe tomero zote pele maskini ulo pele maskini ulo pele maskini takenda takwenda la kul ichi shtafuna shakumalizika ndio nawe yawe na khtumuro na sunako helo oko sende khtumuro chijitu utakenda kulipilwa chijitu cha maana adio maadamu chiwaye wenu izo thawabu zaye pela isikitika laitahu kana jadidan takado khair ni nguo yametomero kiwampia chiwachishete bila aya ni khair kiwampia takuona hiyo mahalaike kufanya ibada msikitini sababu zaye peto santia ndio kasuyaji mamutu Mtume sallallahu alaihi wasallam takuondoko takuzukuru mujita takuowo mapema takenda msikitini sala jima takaranto kasa khutba mpaka chimaliza kila kitu kila santi takuwa ajili ya maka mzima somo na qiyamu layl kila maka kila santi moi maka somo na qiyamu layl maka mzima santi ya pili jisio wewe siku ya kiyama pia laitahu kana baida leo alikuwa kile kitu khairi kaida albaba kumbe hizi ziwalipo ni khairi kale kila albaba kale kila kasani takuona hiyo mahala yawe zero daraja zawe petro petro mahala mpi takakata bishiro laitahu kana baida khairi mio petro jiwa kule malizike sike pete hapo petro kawame zero kusike zero pala laitahu kana jadidan laitahu kana baidan tomere sadaqa lete tomere manda sadara jise uswe takuna ajri za petro laitahu kana kamila khair kama mazima waliko tasharaya.
Hadi siku ya kiyama kila mtu akhshalaya kila fanyizo shqadara tatamana kwaye tumenzimai tumeyoshepe tatamana kwaye tumele mbia tuwenzero karibu tatamana kwaye nzero baid. Isa chidadarateni Mujitu subhanahu wa ta'ala malipo kake ati lan tanalu albirra, anpati liwani, anpati yo daraja sura, hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, mtiyawe nakhbito khalbio nakhbito tomreyo. Isa tena moja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamundra hapo ndirani jirani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam karibu ichibilowa Bairuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kenda kalanda yo chisima hapo ndini na ichi pita mundra oyo muda ishkilo aya ichi mendra Mtume sallallahu alaihi wasallam mambire ni yako pito ni kala ya Rasulullah hii ni tumele sadaqa maadamu hiyo daraja ndio kabilowa hiyo sahaba nasi diferensa yetu ninyo sahaba dunia yoshe mkononi, akhira ni kalbini, sio dunia chitira kalbini tomole hiyo taratibu tu, taratibu tu be dunia imo hapa imo inshallah tatomora mujibu na tawfiki kila chini dunia iko hapa, akhira take off tomole sa ita take off akhira jawabu sahaba yuko hapa wale tomora chitu fulani Sidina Abubakari Mtume hai nana tomoro saida lelo nana enzile arudishire mali yote shilingi na sasa zote na hiyo tajiri mkulu aliko chienda zote chisire kasani hii dunia wale mkononi tu inakambira falahu aljanna nana tomoro chitu fulani na kwa janna imo hapa na kitamana kama roho zimai chenda chiratira dunia imo katika dunia ambira mlatile niyo anao nilatile mujitu na mtume basi kesho mujitu tamruzuka ama mruzuki tamruzuka Mungu subhanahu wa ta'ala. So Sayyidina Abubakar ishinde ondoshere ya azizi oko nakuja matunda yesa naye mtu kila moi mujitu subhanahu wa ta'ala adie na furahi nako katika mudai tomoro na furahi nako adie wala yamunna biha wala sendre kumwambia mtu turegerediwe kwawe maana mfanyize ihsani. Mujitu subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlimamino mujitu, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, mindini tumsaidiro wechiromba tu yana to mzima mdara chimuko wechisijisi bilmanni kumfakharila wal adha kumpa mimani kwenda mudo maana ni masakini tu yamma wejisisa ukimri jisindi miti kwa sadaqa miti kumkirisha katika watu adika alladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas, mfano ni kama kufanya kitu karia tu samutu simsifakharile pene yena mujitu hata maadamu simambile wala si kumfakharila ni leo khinde jisi kila chitu leo ya kufanyani jisi yuzu isa na kabilowa hiyo dunia hii tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, dunia ukatika sione wewe ni tajiri waweza kwa tajiri tajiri hawi maskini mujitu tu maadamu leo nao kesho tutakuwa nayo leo ni hai kesho takufa leo na afya kesho tutakuwa na maradhi ni jisio moyo ndoshere ni tajiri na ni ada matajiri ila nalo saa za shikindi ni maskini akhir dara kharaba ni kila chitu saa ida nami pate riziki mape saa kuja miski vuka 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 saa hizi hizi saidi bano saa za kuja hizi hizo saa za kuja bado wakakuja tu musaidano wao watu wema na kabila washikira kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Nabii Ibrahim na washikira kuja ila chingara maskini chetu janaye imekuja kingabano isa vuka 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 mara fakiri sikumeka bas maskini wa masakini chivukira na kula temi lakini vukira maskini yeye huzni ivukilile baada wakati mujitu subhanahu wa ta'ala kuchifanya daka daka ambilo hiyo dunia humera hii sione utajiri kwa hapa fakat hapa mara utakuondoka utaenda huko. Sasa tena mtu mzima choondoka chingira hasara hasara ba nyumba ikuzila ije kuzila fanyile misi daka daka kana chitu muke mpakete wana mpakete zima uko ndirana kulomba uje baye kurushiza mujitu subhanahu wa ta'ala mafikhilile fungulile. قل اللهم مالك الملك تعطي الملك من تشاء وابي رسوله وتنزع الملك ممن تشاء وابي رسوله كورا Wala usuluka izzi watudhillu man tasha, wala usuluka kudhulisha mujitu kudhulisha. Isa oyo ondosheni kwa taratibu ni mke maskini wele tajiri leo, wele tajiri chimaliza ondosheni lowele lowele mke maskini jirani kulomba ondosheni lowele mke na wana nini lowele maskini nakalta naye ibishira baada wakati ibishira mlango saa zizo zizo ibishira mlango shipindi fungire mlango moyo mubli chio ni uje maskini uje tajiri uje ndiye chio ile mambili jema jema. Hizi ni riziki za mujitu, maadamu mujitu mkosi na shukuru toi jema we ina riziki zo we kuna kule ile jema jema karatishite mekeshete jire sasura nini mtomele na furaha. Isa muke anzize kula muke kalete hapo kalba mubliwa anzize kula yayi mukewa ikoni ni muntu masafiri ilo riziki utomole ni mujitu mikuawe na kemba isa kuhuzunika kasami tumele sadaka hizo tuli pano jannani hizi zowe mwambie hizo zote mazima mimi huyo asilie waliko ni mubliwa huyo oyo wene asilie waliko ni mubliwa mimi nakumbuka siku moja iwe iyo jisaya kudhurushizo kudhulishizo leo dunia igadishire mabire leo jisawa igadishizo kutomero kila kitu. Allahu akbar. Hadingana maadamu sikufurile neema za Mujitu mara takukula takuondoka kurudi habari mtarao sitakenda kazi. Sasa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kupata ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlimamlio mujitu, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, sibatilisheni thawabu za sadaka yenu bilmanni, kwa mtragereze mtu mfanyilize mijisi kitu gani leo tuna fadhila wewe mchimkandara mijisi siwa adha maneno kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nas. Hadire yingine katika adabu za mtu kutomola ni hadire an yakuna qalbahu thabitan inda nafaqati, qalbi ni tamkini mishtomola mujibu kuzidia. Ma naqasat malun min sadaqa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire mali kaipunguri kakutomola sadaqa uzida hu wekuondoka kutomola hadire sondoke kuwawe yakhafu an yanqasa maluhu, mali kwa itakupunguka sondoke hadire hizo tomola hali wele mshtomola mujitu kuzidira sijie pesa hizi hadire Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mpaka ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, himtisha shetani himtishida kwake takuwa fakhiri mshtomola ha takuwa fakhiri zitakupungukira khair na kazi fulani madile hiyo kataratibu za kutomola beba hali unakuona ya'idukum al-faqr. Hadi shetani ya'idukum al-faqra shimaliza, lakini inenda aya wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, mujitu na mwenye kutomora waye msameha waye fadla mujitu takuona kila kitu. Isa tena hadire wa an yunfiqa sirran wa alaniya, khtomora kasirri na dhahiri. Katika hizo adabu za khtomora iko mahala misura khtomora kadhahiri tieni mujitu tomora ni zaka kila kitu wonoa nawe bana pale mahala sadaqa fanya kasiri mahala na kuona itakuleta khairi watu watakutomoro haya hapa msikiti unaoshita inni nana khtomoro nana saito nana saito hakuna komro hai mimi tomere laki wewe tomere laki nyingine hai nani atoma 50 mimi nani atoma 30 kila wewe tapata ajira za wote kutomoro. Sasa hapo wewe usuloa wewe wawe na kutomora lakini kwa ikhlas wawe nafanya kwa ajili ya Mungu. Isa hiyo ni muhimu. Mujib Subhanahu wa Ta'ala wawe nakutomora mahala ingine kasiri nakutomoro hiyo sadaqa kasiri na dhahiri. Mujib Subhanahu wa Ta'ala ile hiyo aya innal ladhina zitu hizi start hiyo chinasoma aya moja chigawa hicho tu, lakini chinasoma aya nyingi fasira wa mimma razaqnahum yunfiquna. Hadire zintu hizi start hasa katika mwezi wa Ramadhani sio chidadalati. Hadire innal ladhina yatluna kitab Allah.
Awaje wantu husomo chiwo cha mujitu daimiro kuchisoma hasa katika mwezi wa Ramadhani, sio ni mwezi chimaliza hadi wa aqamu salata hondokusile kusala usala kwa wakati daimiro uhafidhu shuruti zena na nguzo zena kila kitu hadire wa anfaqu sala na kutomora washmani wa anfaqu mimma razaqnahum hutomoro ya sitoruzukile kara hadire ni kuwawe na kisomo chiwo cha mujitu amali hizi sukudadadiro zaidi katika Ramadhani chiwo cha mujitu kusoma kavingi kusimika sala kavingi kudadaya katika hizo za sunna wa anfaqu nakhtomora mimma razaqnahum sirran wa alania tomoro kasiri na kadhahiri adire yarjuna tijaratan lan tabur au wanakhtaraja wao watakhpata na watakhpata biashara wafanyizana mujitu hiyo khasara ba ni faida tu. Mara kama mtu fungula biashara ondoko itumetu khasara takpakira gari mara ishishira tafungula duka mara khasara lakini biashara yawe takuondoka fanya mujitu ni tijaratan lan tabur illa mene choondoka chie kabisa karia ondoshere fanyizeria chimaliza tomora hali we nayo afya we maridhi tomora kambiliwa moyo katika sababu ya ushikile kisa sababu ya riuzi sababu ya mtu iyo sadaka yako mara itakuenela sababu ya kupata afya we mtu yuzitomero kisa kwa hayo khadiri to sadaka mujitu mondolele maradhi yingine ndiye walghina walfaqri tomora we maskini tomora nawe ni tajiri silinde tu kwa hiyo sadaka utomora illa tajiri wenda kabiliwa nawe hata shilingi tu hadaratu tomora so sharti ami ni maskini mbaya kanshishire la tomora. Mtume sallallahu alaihi wasallam yakuja walikuwa nayo maskini lakini ishtomora nakabiliwa kama ni pete kapapo chistomora pete kapapo chistomora ya yingine wala yarji'a fiha iyo sadaka takawe shtomora sende kukula mtu hii kitu ganiwe kupigile simu na kibri bazako lete chako na koi hasabe kupa chako shikia kononi tumara kusabana kula. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mfano wa mtu takuondoko takhtomoro sadaka amo heba tampendera mtu chitu kukhupero dibichi takuondoko kwa haya nasula kenda kukula ndiye kama mpata pishura sio kubiza matapika yeye khatari rebele Mtume sallallahu alaihi wasallam wetomeka chini mujitu mera chini kwa mujitu kupa maisha gamize ba wema bieni na nut'imukum liwajhi Allah wa Allah kurebewe bei jitu ganiwe leo kisi lete isa lete na malete akhiri nyingi kibrizo bali kisiwe ondoshera kabiri yaye kwa pesa bomoa zito na kila kitu ndangalinda na wawe na kuna adabu na iso lete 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 isa kuzile khati haikhifi ni sura ni sadaqa ya akhi insha Allah isabu nafasi yake hiyo qaulun ma'ruf hadi kuondoka kwa mtu ni sura khairun min sadaqatin yatba'uha adha ni bora kuliko sadaka itakuondoka itakurashizo udhia. Sio ni pele kazi ya kulomba tu. Hai basi si lombe lombe kazi ya kulomba na kupa leo tufanya adabu heri sipe maneno masura insha Allah moja kufungulila moja tukupa afia abu hizi nazo moja kutenda baraka nini bas maskini takivu kila lakini kuondoka kwa wewe nampa maneno mazito sio sura. Shimaliza kuwawe an ya'lama annahu indama yunfiqu fi sabilillahi innama yuqridu Allah qardan hasana wemudawe na kutomoro iwa kwawe nampasa mujitu nampaso soko mujitu na haja kupasoa. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Mayahudi adila makafiri mudaaya aqridu Allah man dha alladhi yuqridu Allah nani nampaso mujitu qardan hasana kupaso sura maana yenye ajri nyingi yudha'ifu lahu ad'afan kathira tomorangia mara 700 nani tomoro sababu achimbera Mtume sallallahu alaihi wasallam wachoondoka nazo habari aya hiyo kwa mujitu wao ba ni fakhiri na sulah pasodeni maskini ha mujitu de laqad sami'a Allah mujitu subhanahu wa ta'ala adire Size kuwaye au Mayahudi au hata yadila kwa Sayyidina Abubakar moi kudaika sizo dile mujitu katika sura Al Imran 181, laqad haqiqa sami'a Allahu, mujitu kasize, qawla alladhina qalu, awaje watu wadiyo, inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Sayyidina Abubakar kuti la ipi nyumbuni lo nakodani waye huyo mujitu ni maskini na kahani kulipo peshe mtume, mbona Abubakari mbona lelo mbishio mikie kila kitu? Bakari mwambie leo abe adiyeni huyo ateka mujitu ni fakiri na sokurombelo hapa na hapa. Abu Moi titikilila na sokodeni man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, hiyo qardan ni kwa asoa sio hii nani na kendo kushikilika mujitu tamlipila wa nahnu aghniya, mujitu ni nasi hali sindisi, lakini sanaktubu ma qalu, sitakaandika kila chintu chao wahadiyo. Waqatlahum al-anbiya, au Mayahudi wachuulo mitume bighairi haqqin, wanaqulu, shtakuambia siku ya Kiyama, dhuqu, ondani adhab alhariq, adhabu kabisa moto takati wapo tukata mujitu ni maskini we mandini matajiri. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqir, hapo mbele mara moja. Ya pili nini? Wa nahnu aghniya, nisi baka matajiri, nisi matajiri. Kumaliza Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii kwa man dha alladhi, nani uje, yuqridu Allah, takhtomoloka ajili ya mujitu, qardan hasanan, kutomolo maana ni sura na kulipa ajili sura na malipo masura kama mujitu Subhanahu wa Ta'ala, fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira, mujitu tamlipa malipo mingi. Na insha Allah hii shtaku maliza hapa kesho aya hiyo hiyo kasa ni bahari inasula kuelewa kasa nashukua malfuoni mshkila shika kazi zingine insha Allah. Kesho tutakurangana sadaka gani za mujitu mbete kutomoloa hizo sadaka mali ya saya mbete ndekeze pi mahalapu yote tuwe ajiri nyingi itakuwa kesho ndio biidhnillahi karim. Leo changalia hizo adabu namna gani kutomoloa hizo sadaka sote kutomora tomele tomolo na furaha tomele na iwe kutomora ajili ya mujitu tomele na kulinda malipo ya mujitu na ikhlasi sipendi kusifoa sipendi kuiti kila kitu na kutomorami maskini na kutomorami tajiri. Isa hizo malipo ni makulu kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala baraka masaa ya khairi na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire mutu na fungo na yo dua mustajab dua yujiboa. Tunaomba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na chijiba kila dua ya sisi kurombo mujitu mbele kisaisho kero sishpotole takandira haki chilende pakula shitakoroko Mujitu Subhanahu wa Ta'ala kughafirila watu madhambi yao Ramadhani choondoke nasi tughafirila inshallah. Mujitu Subhanahu wa Ta'ala nakuleta watu hurri na mulo choondoke nasi kila sila hurri na mulo. Mujitu nakawanya Lailatul Qadri nasi choondoke hali tukaila Lailatul Qadri. Mujitu kila nafanya amali hapa nafanyiriza ikulu mujitu nasi nafanyiriza ikulu. Mujitu Subhanahu wa Ta'ala nashika afia siku zeo za Ramadhani katika kufanya taa wasi Mujitu Subhanahu wa Ta'ala nashika taufiki yasi kuondokea kufanya taa na mujitu baada yake kishika taufiki kufanya amali zote nastakabala insha Allah. Mujitu nashikumanganya pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi al-firdaus al-a'la. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.